Mtume anatufundisha mipaka yetu tunapoishi na watu wengine. Hatupaswi kuzungumza masuala ya watu wengine. Hatupaswi kutoa comment juu ya maisha ya watu wengine. Kila mtu aishi kwa mipaka yake ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amemwekea. Kuzungumzia maisha ya mwingine ni kuvuka mipaka katika Uislamu, ni dhambi, ni jambo baya. Vipi leo mtu anayetengeneza application kwa ajili ya kuja kuwasema watu? Vipi ambaye anakuwa na account katika mitandao ya kijamii? Vijana wa karne ya 20 mpo, unatumia account yako kusema mtu, tena mambo ambayo yanavunja heshima yake, mambo ambayo yanadhalilisha. Wengine ni wazazi, wengine ni viongozi wakubwa wanaheshimika. Unaandika maneno mabaya machafu ambayo hata wewe huwezi kukubali kuambiwa hayo maneno. Na mtu unalipa bando, unafungua, unaenda unasoma, tena unalipia, zingine zinalipiwa. Hauna kitu cha maana unachofanya mtandaoni. Ukiangalia unachoangalia katika siku vyote ni kuangalia fulani kamsema nani leo. Mtume swalla salam amekataza kusema. Vipi wewe unayetafuta kusikia? Mtu wa kheri anatafuta watu wa kheri awasikie. Kipimo chako cha kujipima kwamba wewe ni mtu wa kheri, ukiwa peke yako unatafuta vitu gani? Ikiwa unatafuta vitu vya shari kuvisikia na kuviona, basi wewe ni kama wale. Mtume swalla salam anasema almar'u ma'a man ahabba, mtu yuko na wale ambao anawapenda. Ukiona amani yako na utulivu wako, ukikaa na simu yako inapatikana, ukienda ukiwasoma wale wanaowakashifu watu, basi wewe ndio uko hivyo. Ni vile tu wewe umechagua kuwa msomaji na mwenzako amechagua kuwa mzungumzaji. Ni sawa kama mngelikaa pamoja, wewe umechagua kuwa msikilizaji, yeye kachagua kuwa msemaji, lakini mnafanya hiyo dhambi kwa pamoja. Lau kama wanautukana, wakiweka hizo posti zao za kutukana, wakaja watu wote chini kufanya rad kwamba haifai, tabia mbaya, haifai, haifai, kesho asingefanya. Lakini akiposti mtu kumtukana mtu, anakuja watu 10,000 kumuunga mkono. Tunawashajiisha wafanye maovu, wavunje heshima za watu. Anasema Al-Hafidh Ibn Hajar rahimahullahu ta'ala katika Fathul Bari, dhikru al-mar'i bima yakrahu, kumtaja mtu katika kile ambacho kinamkera, sawaun kana dhalika fi badani shakhs. Hii ilikuwa ni sherehe ya hiyo hadithi tuliona hapo juu. Sawaun kana dhalika fi badani shakhs, sawa kumsema huko kuwe kwa mwili wa huyo mtu. Kuna watu wanasema kile kimama, kile kizee, unasema mwili wa mtu, au dinihi, au dini yake, kinajifanya kinavaa hijabu, kinajifanya stara sana, kinajifanya swala tano. Dhikru akhaka bima yakrahuhu, kumsema ndugu yako kwa kile ambacho kinakera, au dinihi, kumsema katika dini yake, au duniyahu, au dunia yake, anajifanya mtafutaji sana, anajifanya ana njaa na pesa, anajifanya ana kuhusiana na dunia yake, anajifanya ndo mvaaji, ndio mtu wa fashion, ndio mtu wa hivi. Dhikru akhaka bima yakrahuhu, kumsema ndugu yako kwa kile kinachomkera, hata katika masala ya duniyahu, hata katika masala ya dunia yake, ya dini yake, au khalqihi, au maumbile yake ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala amemuumba. Anaringa sana yule na weupe wake, yule mtu mweusi sana, yule mtu hivi, yule mtu kibonge, yule mtu hivi. Hayo yote yanaingia katika dhikru akhaka bima yakrahu, kumtaja ndugu yako katika masala ambayo yanamkera, au khuluquhu, ay au khuluqihi, au tabia yake, kumtaja ndugu yako vibaya juu ya tabia yake. Yule mtu anajifanya mstaarabu sana yule, hawezi akakaa na sisi yule, kama walivyokuwa wanasema kaumu Lut, innahum unasun yatatahharun. Wale wanaopinga kaumu Lut, wale walikuwa wanachukia kaumu Lut, Nabii Lut na wengine, walikuwa wanaambiwa innahum unasun yatatahharun, hao wanajifanya ni watu ambao wasafi wasafi hivi.
Wanajifanya wazuri wao hawafanyi maovu, wasijichanganye na sisi. Au khuluqihi, au tabia yake, anajifanya swala tano yule bwana. Haya yote yanaingia katika dhikru akhaka bima yakrahu, kumtaja ndugu yako katika yale maswala ambayo yanamkera.